Ndugu zangu katika imani, walau kana alihtijaju bilqadari ala alkufri wannifaqi sahiha, na lau kama ingekuwa kujenga hoja kwa kupitia hii qadari ya Allah kwa ule ukafiri watu wanaofanya na ule unafiki watu wanaofanya, kwamba hili jambo ni sahihi na linakubalika amama Allah, lama arsala Allahu rusula, Mwenyezi Mungu asingeamua kuituma mitume iliyokuja duniani. Wa anzala alkutuba, na Mwenyezi Mungu asingeteremsha vitabu vyake kwa wanadamu. Wajaala dhalika hujjatan ala nnas, na kulifanya hilo ni hoja kwa hawa wanadamu, wasije yauma alqiyama wakasema, ya Allah, hukutuletea mjumbe wala hukutuletea kitabu ambacho kitatuongoza katika mambo ya sawa. Allah kuleta mitume ulimwenguni na kuteremsha vitabu ulimwenguni, maana yake wanadamu wasiwe na cha kujitetea amama Allah. Sasa kama ingekuwa ni sahihi, Allah anakubali unafiki, Allah anaukubali ukafiri, kulikuwa na haja gani kuwaleta mitume? Kulikuwa na haja gani ya kuteremsha vitabu ulimwenguni? Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, walakad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tumepeleka katika kila umma mtume. Lengo ni nini? Anibudu llaha wajtanibu taghut, wawafundishe watu, wawaelekeze watu wamwabudu Allah jalla fi ula, na wajiweke mbali na kukanusha ibada za kishirikina. Kaangalie Suratu Nahli aya nambari 36.